Mimi ni mdau wa kilimo hai au organic farming. Leo nilikuwa nikiendesha semina na vijana wa shule ya St. Joseph ambao ni wa form 3 na form 4, baadhi ambao wamependa kujifunza masuala ya kilimo. Kwa hiyo nilikuwa nao takriban masaa 8, na pia nimeweza kutembeza katika sehemu ambazo nimewekeza mambo mengi ya kiorganiki. Kwa hiyo wamejifunza darasani kwa introduction tu, na pia wameweza kutembea na kuona mambo mengi kwa macho yao, na ni vitu ambavyo hawakutegemea kama hawajawahi kuviona. Wamefurahi sana, na kwa kweli nilifundisha kilimo kwa njia ya Mungu ambacho ndio organic farming. Kilimo ambacho tuna ni zero tillage, sisi hatugeuzi ardhi, hatuui sisi wadudu, hatumii viuatilifu vya sumu, bali sisi tunahakikisha kwamba kila kiumbe kinaishi, kwa sababu kila kiumbe kina kazi yake. Na pia tunatumia mbolea ambayo ni mboji tunatengeneza wenyewe kutokana na green material, dry material, za hizo ni zote ni za majani, na pia tunatumia mbolea kidogo na maji tunaitengeneza kwa muda siku 59, tunapata mbolea moja ya ajabu, haina mshindani, hakuna mbolea ya kiwandani inaweza kushinda hiyo mbolea. Kwa hiyo katika upande wa mbolea tumefaulu na tunapenda kufundisha wakulima mbalimbali. Lakini pia hii dhana ya kupokelewa ya organic farming kwa wazee na vijana ambao wameshazoea kutumia madawa na matakataka mengi ngumu, kwa sababu kwa kweli ukipima vitu vya Mungu viko kawaida, lakini vya hivi vya mambo ya madawa madawa vinafanya mambo yanakwenda haraka haraka, wakati mwingine uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo kumtoa mtu kwenye sumu kule kumrudisha kwenye mambo ya Mungu, mambo yajiendeshe polepole. Anasema mbuyu ulianza kama mchicha, wanataka mbuyu siku hiyo uwe mbuyu, sio uwe usiwe mchicha. Kwa hiyo ni ngumu kidogo, lakini ndio hivyo, tunajitahidi na tumepata ufunuo kwamba tukianza na watoto tutakuwa tumeyakinga maji kule yanakotoka. Maana sasa tunataka kuyakinga maji, kuyatoa maji baharini ni kitu kigumu sana, lakini tunaona tukianza na jamii hii ya vijana wadogo, huko mbele tunakwenda kusaidia, ni msaada mkubwa, tutakinga maji kule yanakotoka, sio kule ambako sasa ameshatufikia, tunazama sasa. Kwa hiyo zaidi ya hapo ni kwamba nimewafundisha masuala ya samaki.
Au imetuwezesha sisi hapa kama wanafunzi kuja yani kuichukua ile pale elimu ambayo tunapata tukiwa madarasani na kuona inavyotumika katika hii jamii yetu, yani jamii yetu ya leo. Yani hii hapa imetuonyesha yani kwa practical, yani ambavyo hii elimu tunayopata kwa shule kupitia madaftari na kuandika kwa peni inavyotumika katika jamii. Na hii hapa inaweza kutumika labda nyumbani au hata kibiashara, na inatuwezesha sisi hapa kama vijana kujiendeleza sisi kama sisi, yani inakuwa kama ajira kwetu sisi wenyewe, ambao mtu anaweza akapata labda hela nini kuliko kukaa huko mtaani na kupoteza muda. Kwa mimi hapa, kwa ushauri wangu, hii hapa EM technology inatakiwa iendelezwe na serikali inatakiwa ichukulie hatua na sasa kwa sisi hapa vijana na kuendeleza kilimo katika nchi yetu.
This Mangalore is a Catholic diocese in the south of India. Our diocese celebrated 125 years, and we wanted to help any other international diocese by going as a missionaries. And Bishop Robert Kimario from the Diocese of Same here, he came to Mangalore and he invited our bishop to send missionaries to his diocese here in Same to help him to develop the diocese. We have the organic farming aspect we are deciding as a integrated. That means no wastage that is taking place in the, there should not be any wastage in the farm. Integrated, and it should be sustainable. So the farmer, whoever is doing the farming, he should be able to sustain himself about what he is doing, earning. He should get a good earning. And the third thing is we have is regenerative, that is farming God's way, they call it. Regenerative is helping the microorganism or the entire earth to regenerate itself without using any bio chemicals or any pesticide or chemical pesticide into the ground, but regenerated eco-friendly agriculture that we want to do. That's why we are doing zero tillage agriculture here. And the fourth one is organic, completely organic, no chemical pesticide, no chemical fertilizers, but biofertilizer and biopesticide we are using, and we are using everything organic here in our farm. And that's what we want to train people. That's why we have put up a show windows here to show people how they can develop so many things. And with this organic farming with EM technology, this is a Japanese technology called effective microorganism technology.
Which is very useful for the animals and for the plants. So that is what we are using, and I think we have a swine area of the piggery, which we are using the EM technology, which has no smell, no flies, and entire food we are preparing here, and we want to help our farmers to prepare their own food so that it becomes very cheap for them and very economic and very beautiful and very good for the human beings. And all the animals here in our farm and all the vegetation in the farm is totally organic. And we are using rural technology to help people to develop themselves with the simple things. Even we are using the hatchery, which is of using kerosene hatchery to hatch the eggs. So this, like this, there are many rural technology things are there here in our farm. So that is what we are doing here, and we want to help our farmers. So that is how we want to develop our people economically. So socio-economic development. Our farmers, there is all people are working very hard, but maybe we need to give them some technology. Our farmers should become a scientist, a businessman, as well as a farmer. So he should not remain like just a farmer. So he need to, so this sort of a training we want to give here in the Center of Excellence. And we are looking forward to people to help us to develop our center so that lots of people can develop from our place here. And the fourth thing that we have objective is health mission. So that we have not yet started because we are doing a little bit, but it is requires a lot of technical people, personnel, doctors and other things. So we are just now with the three aspects we are.
Unaangalia Boss TV, uhakika.